Kwa sababu jukumu la kulinda rasilimali za taifa letu ni jukumu letu sisi. Tuna rasilimali, masuala ya uvuvi, wanyama pori, misitu. Tunahitaji mvua. Wanaokata misitu ovyo itakuwa jangwa. Tusingependa tukose chakula, mvua. Lazima tulinde maliasili, tuweke utaratibu. Iwe ni masuala ya mkaa, tutaweka utaratibu. Masuala ya kuni, tutaweka utaratibu. Lakini uvunaji holela rasilimali za nchi ni jambo ambalo kwa kweli tutalidhibiti, hatutaliruhusu. Ndio maana lazima tuwe na sheria na tukumbushane ni namna gani kesi hizi za kusimamia masuala ya uharibifu holela, masuala ya miti, misitu, uvuvi, wanyamapori lazima walindwe. Kwenye taarifa hapa tumeambiwa inachangia pato la taifa, fedha za kigeni. Hizi fedha zinatusaidia kujenga mabarabara, maendeleo. You see? Sasa haya ni maeneo ambayo lazima tuweke mikakati, ikiwa ni pamoja na masuala haya ya hizi guideline, miongozo ambayo leo tunakwenda kuizindua. Kwa hiyo napongeza sana sana ofisi ya NPS mnapokuja na ubunifu, lakini pia sio tu ubunifu, ile spirit ya kushirikiana na taasisi mbalimbali, kushirikiana na UNODC na kushirikiana na Space for Giants na wadau wengine wengi. Hayo ni maelekezo thabiti ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba sasa tunakwenda na 4R reforms, kila mtu kwenye dawati lake, kwenye kona yake, kwenye mraba wake. Wanyaluko wanaelewa ninaposema mraba. Unapoenda kulima unakuwa na kile kipande chako, ndio tunaita mraba. Kila mtu kwenye mraba wake lazima uwe na reforms. Lazima tufanye rebuilding, reconciliation, lakini lazima tuwe resilience. Hasa hii ndio mikakati ambayo tushapewa tools za kufanyia kazi. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa kuona namna gani tunajipanga, na baada ya mafunzo haya capacity building, tunaporudi kule kwenye taasisi zetu lazima twende tuka download. Na nimefurahi kwamba tunakwenda katika mikoa yote ya Tanzania. Lazima tufike mikoa yote. Huko ndiko ambako rasilimali zetu zipo. Tupeane mikakati, tunafanyaje. Lakini naomba nichukue nafasi hii kutoa salamu kwa wale ambao wanashindwa kufata taratibu na sheria tulizojiwekea katika nchi. Sasa huku wanasheria wanazidi kujinoa, wanaweka na miongozo. Wale ambao wanafanya uharibifu, wanavuna misitu, wanyamapori, uvuvi haramu pasipo kufata sheria, pasipo leseni, pasipo vibali. Nadhani huu sio wakati wake. Tunataka Tanzania iwe ni sehemu salama pa kufata sheria na taratibu. Hasa wanasheria wadau wa swala hili wamekutana Arusha leo na kuweka mikakati ya kudhibiti ili tunufaike sote. Tunataka rasilimali hizi ziwe ni kwa faida wa Tanzania wote milioni 61 tunakwenda 62.
Nyaraka hizi ambazo zitazinduliwa leo zitaendelea kuishi na zitakuwa na manufaa sana kwenye usimamizi wa maliasili zetu. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tutatuzindulia miongozo miwili kama ambavyo wasemaji waliotangulia wamejaribu kudokeza. Tunao mwongozo mmoja ambao umehuishwa, umeboreshwa, mwongozo wa usimamizi wa makosa yanayogusa wanyamapori na mazao ya misitu. Mwongozo huu ni toleo la pili. Mwongozo huu umeboreshwa baada ya kuutumia ule mwongozo wa kwanza kwa miaka kadhaa. Tumejifunza, tukagundua mahali ambapo tunahitaji kuboresha, lakini mabadiliko mbalimbali yametokea ya sheria, ya maamuzi ya mahakama, yametulazimu sasa tuboreshe mwongozo huu ili uendane na hali halisi. Lakini tumekuja na mwongozo mwingine wa usimamizi wa mazao yetu ya uvuvi. Kama mnavyofahamu, makosa haya yameendelea kuongezeka kwa kasi.
Naibu Katibu Mkuu amesema tusipokuwa makini basi maziwa yetu yatabaki ni mabwawa ya kuogelea, nasema swimming pool, kwa sababu samaki watakwisha. Lakini si maziwa tu, hata kwenye bahari kuu uvuvi haramu umeendelea kuongezeka. Na makosa haya mengine yanapangwa, yanaratibiwa vizuri, na wakati mwingine yanahusisha watu wa kutoka taifa zaidi ya moja. Kwa ni makosa ya kupangwa na yanavuka mipaka. Kwa hiyo miongozo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, itatusaidia katika kuhakikisha kwamba tunasimamia rasilimali hizi vizuri. Katika miongozo hii, wapelelezi na waendesha mashtaka wameongozwa kuanzia namna watakavyokusanya ushahidi, namna watakavyoutunza ushahidi, lakini na namna tutakavyowasilisha mahakamani. Na pale mpelelezi anapogundua kuna dalili za ushahidi mwingine kuwa nje ya nchi, afanye nini sasa ili tuweze kupata ushahidi huu mapema? Miongozo hii imeeleza. Lakini maandalizi ya mashtaka na uendeshaji wa mashtaka umewekwa vizuri katika miongozo hii. Tunaita rapid guidelines. Miongozo hii imekusanya mambo ambayo yako kwenye sheria mbalimbali. Yako mambo yako kwenye sheria za ushahidi, yako mambo yako kwenye sheria za usimamizi wa mali asili, za misitu, wanyamapori. Yako mambo yako kwenye sheria zinazosimamia mwenendo wa mashtaka. Kwa hiyo tumeziweka pamoja ili ziweze kumrahisishia mtendaji aweze kufanya vizuri. Lakini ili kuondoa makosa yale madogo madogo ambayo yamekuwa yakijitokeza, tumeweka na sampuli za nyaraka mbalimbali zinazotakiwa kusajiliwa mahakamani. Na hii itawasaidia waendesha mashtaka, itawasaidia wapelelezi na kuwa na utendaji unaofanana kwa nchi nzima. Kwa miongozo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, miongozo ambayo tutaizindua muda mfupi ujao, tunaamini itatuongezea tija katika utendaji wetu wa kazi. Tunaamini sasa wapelelezi watafanya kazi yao kitaalamu, watafanya kazi yao kwa weledi, watafanya kazi yao kwa usahihi na ufasaha, na wakikamilisha basi wanaopokea kijiti kwa maana ya kwenda kwenye mashtaka nao watafanya vivyo hivyo.
Shughuli ya kuzindua miongozo ambayo imeandaliwa na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa maana ya mwongozo wa kiutendaji wa kushughulikia kesi za wanyamapori na misitu pamoja na mwongozo mwingine wa kushughulikia kesi za uvuvi haramu ambao kwa Kiingereza tunasema Rapid Reference Guide for Investigators and Prosecutors on Wildlife, Forest and Fisheries Crime. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongozo hii ina historia, hasa mwongozo wa ushughulikiaji wa kesi za wanyamapori na misitu uliandaliwa mwaka 2017 na kuzinduliwa katika mwaka huo, ambapo mpaka sasa ni takriban miaka 7 imepita toka ilivyozinduliwa na kutumika. Hivyo ofisi iliona kwamba ni bora ikauhuisha huu mwongozo kwa sababu kumekuwa na mabadiliko mbalimbali katika sheria, lakini pia kesi mbalimbali ambazo zinaamuliwa mahakamani zilitufanya sisi tuweze kuhuisha ili kuendana na mambo ambayo yanatokea hivi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile kutokana na dhana ya uchumi wa buluu kushika kasi, ofisi pia iliona ni vema ikaandaa nyenzo itakayowezesha wapelelezi na waendesha mashtaka kushughulikia kesi za uvuvi haramu, pia na zenyewe ziweze kupata special attention. Na hapo ndio tulipopata huu mwongozo wa pili wa uendeshaji wa kesi za uvuvi haramu ambao yenyewe itakuwa ni edition ya kwanza, ni toleo la kwanza. Kama ambavyo msemaji aliyetangulia alivyodokeza ni kwamba miongozo yote hii miwili, wakati ule mmoja unauishwa na huu mwingine unaandaliwa, ofisi ilishirikisha wadau mbalimbali katika sekta zote hizi za maliasili pamoja na uvuvi.
Na lengo tu ni kuwa ile pamoja, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo tunafanya kazi sisi Ofisi ya Taifa Mashtaka kwa kiasi kikubwa tunashirikiana nao wenzetu katika kufanya kazi. Na wakati tunafanya validation tulishirikiana na wenzetu kutoka TAWA, TANAPA, Ngorongoro, lakini pia na watu wa fisheries tulishirikiana nao wote ili kuhakikisha kwamba tunakuja na document ambayo itakuwa inatufaa wote sisi.
Kwa hivyo hii miongozo imepitiwa sio tu na watu kutoka upande wa serikali, lakini pia wadau ambao wanaona makosa vile yalivyo huko nje. Nawaomba sana hawa wadau tuungane kwenye kuhakikisha tunaongeza nguvu nyingi kwenye mafunzo hasa ambayo yataendelea muda usio mfupi huko mikoani. UNODC imejiandaa kuhakikisha kuwa hii miongozo itasambazwa na kutakuwa na mafunzo ya kutosha nchi nzima ili itumike ipasavyo. Pia UNODC imetengeneza mobile app ambayo itakuwa na hii miongozo kwa mfumo wa kidijitali ili itumike mahali popote muda wowote bila kutumia mtandao. Kwa hivyo hii miongozo itakuwa kwenye simu, na pamoja na hii miongozo ya kutoka nchi ya Tanzania kuna miongozo mingine pia ya nchi jirani ambayo ni muhimu na ni kama the same na hii miongozo ya kutoka Tanzania. Kwa hivyo watakuwa wanaweza kuona miongozo ya Kenya, ya Uganda na nchi zingine jirani, sababu haya makosa pia hayapo tu Tanzania, na kama ulivyosema kuna mambo ya uvuvi haramu kwa mfano, nchi tofauti tofauti ambazo zinahusika.